Kaunda.
You can't talk about African freedom without talking about Kenneth Kaunda.
Huwezi kuzungumzia uhuru wa Afrika bila kumzungumzia Mwalimu Julius Nyerere.
You can't talk about African freedom without talking about Julius Nyerere.
Huwezi kuzungumzia uhuru wa Afrika bila kumzungumzia Patrice Lumumba.
You can't talk about that freedom without talking about Patrice Lumumba.
Huwezi kuzungumzia uhuru wa Afrika bila kumzungumzia Kwame Nkrumah.
You can't talk about African freedom without talking about Kwame Nkrumah.
Huwezi kuzungumzia uhuru wa Afrika bila kumzungumzia Nelson Mandela.
You can't talk about African freedom without talking about Nelson Mandela.
Oh, huwezi kuzungumzia uhuru wa Afrika bila kumzungumzia Sheikh Abeid Karume.
Still, you can't talk about African freedom without talking about Sheikh Abeid Karume.
Hawa wote walipigana kwa ajili ya kuikomboa bara la Afrika kutoka katika utumwa wa mkoloni.
All of these fought for African freedom from colonial rule.
Walipigana kwa ajili ya kuliweka Afrika huru.
They fought for making Africa free.
Na leo tunapozungumza, wote wamelala katika kaburi.
And today, when we speak, all of them are sleeping into their graves.
Na mzee Kaunda
And even Kaunda,
akiweka listi za mwisho mwisho,
putting the end of the list,
na yeye wiki hii kalala.
this week is also sleeping.
Na wote wako ndani ya makaburi
All of these are in their graves,
wakisubiri hadi asubuhi njema.
waiting for that great morning.
Tumekuwa na sherehe za kuwakumbuka.
We have commemoration days for these people.
Tuna siku ya mashujaa Afrika.
We have the Day of Heroes in Africa,
Tunawakumbuka wakiwa katika makaburi.
commemorating them while they are at their graves,
Tunawakumbuka wakiwa katika makaburi.
commemorating them when they are at their graves.
Hapa Tanzania kila Oktoba 14 tunakumbuka kazi aliyoifanya Mwalimu Julius Nyerere.
In Tanzania, every 14th of October, we remember the work of Julius Nyerere.
Lakini tunakumbuka akiwa katika kaburi lake pale Butiama.
But we remember when he is still in his grave at Butiama.
Tarehe 17 April tunakumbuka juu ya kazi aliyofanya Sheikh Abeid Karume.
17th of April, we remember about the work of Sheikh Abeid Karume.
Lakini tunakumbuka kazi yake akiwa amelala katika kaburi pale Unguja.
But we remember his work when he is sleeping at his grave.
Mchana wa leo
This afternoon,
tuna kumbukumbu ya mpigania uhuru.
we have the memory of the fight of our freedom.
Tuna kumbukumbu ya mpigania uhuru
We have the memory of the fight of freedom of the whole world,
wa ulimwengu huu, aliyekuja kupigana kwa ajili ya kutuweka huru kutoka katika utumwa wa dhambi.
who came to free us from the slave of sin.
Tunamkumbuka mpigania uhuru
We remember the fight of freedom,
ambaye alikuja kupigana kwa ajili ya kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi.
who came to fight for the freedom of ourselves from sin.
Nabii Isaya anasema,
Prophet Isaiah said,
alipigwa mijeledi kwa sababu yangu,
he was beaten for me,
alitemewa mate kwa sababu yangu, alidhihakiwa kwa maneno mabaya kwa sababu yangu.
spit for me, disrespected with bad words just for me.
Na Luka anasema akavikwa na ile taji ya miba kwa sababu yangu,
Luke says that he was even wore the crown of thorns for me,
hata akapandishwa pale msalabani kwa mauti ya aibu kwa sababu yangu,
hanged at the cross with the death of shame just for me,
ili kusudi mimi na wewe tuweze kuwekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi.
so that me and you, we can be freed from sin.
Ni habari njema iliyo ya namna gani
How much a good news is
kwamba tumepiganiwa na kuwekwa huru na mwana wa Mungu.
that the Son of God fought to free us.
Na ndio maana katika fungu letu la kukariri tunasema kwamba sisi tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
And that's why in our key text, that we have been freed not by corruptible things, not gold or money,
bali si kwa dhahabu wala fedha, bali kwa damu ya mwana wake Mungu, yani Yesu Kristo.
but by the blood of the Son of God, Jesus Christ.
Kwa nini usifurahi na kusema amina mchana wa leo?
Why shouldn't you be happy and say amen this afternoon?
Na habari njema nyingine hii, tunapokumbuka habari ya huyu mpigania uhuru wetu,
Another good news is this. When we remember about this freedom activist of ours,
si kama wapigania uhuru wengine tunawasikia katika Afrika.
it is not the same as the Freedom activists we have heard about African.
wao bado wako makaburini,
All of them are still in their graves.
lakini mpigania uhuru wetu
But our freedom fighter,
hayuko tena ndani ya kaburi.
he is no longer in the grave.
Na hii ilishuhudiwa Mariamu Magdalena na Mariamu Andrea
And this was testified when Mary Magdalene and Mariam of Andrew
walipoamka siku ya kwanza asubuhi na mapema, wakaenda katika lile kaburi alilokuwa amezikwa Yesu, wakitafakari ya kwamba wataenda kulitoa namna gani lile jiwe ili kusudi waweze kuona Yesu kama bado yuko katika kaburi.
walking up on the first day, going to that grave that Jesus was buried, thinking about how they are going to roll that stone so that to see that how is Jesus.
Walipofika mahali pale, wakakuta jiwe halipo.
When they reached there, they found the stone was no longer there.
Na walipoingia ndani ya kaburi, wakamkuta kijana aliyekuwa ameketi mkono wa kulia akiwa amevalia mavazi kanzu nyeupe.
Entering into the grave, they found the son on the right hand with white robes, telling them,
Akawaambia, je, mnamtafuta yule Yesu Mnazareti aliyesulubiwa pale msalabani?
"Are you looking for that Jesus of Nazareth who was crucified at the cross?
Oh, huyo amefufuka,
Oh, he has risen.
hayuko tena kaburini.
He is no longer in the grave."
Kwa hiyo mpigania uhuru wetu hayuko tena kaburini,
Our freedom fighter is no longer in the grave.
hayuko tena kaburini.
He is no longer in the grave.
Oh, mpigania uhuru wetu hayuko tena kaburini.
Our freedom fighter is no longer in the grave.
Tunamkumbuka leo mchana wa leo akiwa hayuko tena kaburini,
We remember him this afternoon while he is no longer in the grave.
yuko anahangaika kwa ajili ya wokovu wako mimi na wewe.
He is still struggling for your and my salvation.
Wewe kaka,
You, brother,
Yesu hayuko tena kaburini,
Jesus Christ is no longer in the grave.
yupo anahangaikia ukombozi wako.
He is struggling for your salvation.
Kazi ya kukukomboa haikuishia pale tu msalabani.
The work of salvation didn't end at the cross.
Hata alipotoka kutoka katika kaburi mpaka leo hii anaendelea kuhangaika kwa ajili ya ukombozi wako.
Even when he rose from the grave, till today, he is still struggling for your salvation.
Anahangaika kwa ajili ya ukombozi wako.
Struggling for your salvation.
Yesu akiwa tofauti na wapigania uhuru wengine.
Jesus, being very different with other freedom fighters,
Hii ndio inatupa ujasiri
this gives us strength that
ya kwamba kwa sababu anaishi,
because he lives,
ahadi yake ya uzima wa milele ni ya hakika.
his promise of eternal life is of sure.
Ya kwamba kwa sababu anaishi,
That because he lives,
ahadi yake ya kutusamehe dhambi ni ya uhakika.
the promise of sin forgiveness is certain.
Ni uchaguzi wako mchana wa leo.
It's our choice today.
Uchaguzi wako mchana wa leo
Your choice this afternoon.
kwamba unaye mpigania uhuru
That you have a freedom fighter who is alive,
ambaye yuko hai, ambaye anatupatia uhakika ya kwamba yaliyotabiriwa kuhusu yeye ni ya kweli,
who give us assurance that all the prophets about him is true,
na kwamba atatusamehe dhambi zetu,
and that he'll forgive our sin.
atatusamehe dhambi zetu, atakusamehe dhambi zako, na ataendelea kukupigania.
He will forgive our sins. He'll forgive us our sins. And he'll continue to fight for us.
Na ametupatia msaidizi wake,
And he has gave us
Roho wake Mtakatifu,
assistance, his Holy Spirit,
kama Light Bearers walivyoimba,
just as the light bearers have sung,
yupo amesimama mlangoni,
that he is standing at the door.
tumruhusu aingie, afanye kazi ndani yetu.
We should let him in so that he can work in us.
Na anapofanya kazi ndani yetu,
When he is working in us,
tutapata badiliko.
we'll receive a change.
Tena tutapata badiliko la kweli
We'll receive a pure conversion
ambalo litatuweka huru kweli kweli kutoka katika ule utumwa wa dhambi.
that will free us. That will free us truly from that slave of sin.
Mchana wa leo
This afternoon,
Bwana analeta wito kwako.
God is calling you.
Bwana analeta wito kwako.
God is bringing to you this call.
Toka, toka
Come,
kati yao,
go out from them.
toka kati yao.
Go out from them.
Bwana anakuita utoke kati yao,
The Lord is calling you out from them
kwa sababu amekufa ili kukuweka huru.
because he died for your freedom.
Na tena anasema usishiriki
And he says that don't partake their things.
mambo yao, usishiriki mambo yao.
Don't partake their things.
Na anasema atatukaribisha
And he says that he will welcome us
tukifanya huo uchaguzi.
when we make that choice.
Na anasema ya kwamba Bwana baba yake atakuwa baba yetu,
And he says that his father will be our father
nasi tutakuwa watoto wake, tena wa kiume na wa kike.
and we will be his children, women and men.
Toka ujitenge nao,
Go out, separate yourself from them.
kwa sababu unapodumu
Because when you keep being with them,
kushikamana nao, anasema ya kwamba wewe kumpenda baba yake hakutakuwa ndani yako,
he says that you loving his father won't be in you.
na kutakuwa ukiendelea kuipenda dunia.
And you will continue loving the world.
Utadumu kuipenda dunia kutoka lini mpaka lini?
You will keep loving the world until when?
Wakati Yesu tayari alishalipa gharama ya ukombozi wako,
While Jesus already paid the debt of your salvation, so that he can free you.
ili kusudi akuweke huru, akuweke huru kutoka katika dhambi.
So that he can free you from sin.
Kwa nini mchana wa leo usichague kutoka katika dunia hii,
Why shouldn't you make this decision this afternoon
ukajitenga
of separating yourself from this world?
na kuipenda dunia hii
Of separating yourself from loving this world,
ambayo umekuwa nayo?
which you have been with it.
Pengine kuipenda dunia kwako kumekuwa kujua habari ya fedha, na kwa sababu umeipenda fedha kiasi kwamba huwezi ukaona kuchukua rushwa ni dhambi,
Maybe you love money issues. And because you have loved money, you don't see corruption as a sin.
na kwa sababu umeipenda dunia huwezi kuona kula zaka na sadaka ni dhambi,
And because you have loved the world, you don't see that it's a sin consuming the tithe and offering.
na kwa sababu umeipenda dunia unaweza ukafanya chochote ili kusudi uweze kuipata fedha.
And because you have loved the world, you can do anything to get money.
Bwana anakuita mchana wa leo,
God is calling you this afternoon.
jitenge nayo.
Come out from it.
Anasema
He says,
yawezekana kwako kuipenda dunia ni kupenda ule mwonekano uliokuwa nao,
maybe you loving the world is loving you, the appearance that you have,
kiasi kwamba umeshindwa kuichukua na kuweka nafasi ya Mungu katika maisha yako.
that you haven't given the position of God into your life.
Yawezekana mwonekano wako umeonekana hauna tofauti na watu wa dunia hii,
Maybe your appearance doesn't have any difference with the people of this world
kwa sababu umeshindwa kukubali kujitenga pamoja nao, kwa sababu huoni uthamani wa kafara ya damu ya Yesu Kristo aliyoitoa kwa ajili ya kukomboa.
because you don't want to separate yourself from them. Because you don't see the value of the sacrifice of the blood of Jesus Christ that he gave for you.
Mchana wa leo anakuita na wewe pia,
This afternoon is calling you too,
ili kusudi utengane pamoja nao na kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
so that you can come out from that world and you can follow Jesus as your Savior.
Yawezekana ulimi wako umejaa masengenyo,
Maybe your tongue is talking a lot of
kama jinsi wasemavyo watu wa dunia hii.
the same way as people from this world are talking.
Hata mtu akikuona hawezi akatanganisha na kusema kwamba huyu ni mtoto aliyefiwa na Yesu.
Even if somebody sees you, he can't recognize that you're the son that Jesus died for.
Anakuona ni kama tu wale watu wa mataifa.
He sees you, you're just the same as them.
Kinywa chako kimejaa maneno machafu
Your tongue has dirty words
yasiyoleta matumaini, yasiyoleta baraka, yasiyoleta neema ya wokovu kwa watu wengine.
who don't bring hope. They don't bring blessings. They don't bring grace of salvation to other people.
Bwana anakuita mchana wa leo,
God is calling you this afternoon.
jitenge nao,
Separate yourself from it.
jitenge nao, jitenge nao.
Separate yourself from them. Separate yourself from them.
Yawezekana kuipenda dunia kwako ni uzinzi,
Maybe your love to the world is adultery,
na umefungamana nao kiasi kwamba hutaki kuuacha.
that you're integrated with it, that you can't stop.
Kafara ya ukombozi aliyoitoa Bwana wetu Yesu Kristo
The sacrifice of salvation that Jesus gave us, calling you, so that you can separate yourself from it.
mchana wa leo inakuweze kujitenga nayo. Yawezekana katika ulaji na unywaji wako
Maybe the way you eat and drink,
hauna tofauti kabisa na watu wa dunia hii,
you don't have any difference with the people of this world.
hamna tofauti.
You don't have any difference.
Ikifika meza yako imejaa vitu ambavyo wale wa dunia ndio wanavyovitumia.
At your table, things which are used by the Gentiles You're using them too.
Na kwa sababu umeipenda dunia kwa mtazamo huo,
And because you have loved the world on that perspective,
huoni thamani ya damu ya mwana wa Yesu, mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyoitoa pale Kalvari.
you don't see the value of the Son of God, the blood of the Son of God, Jesus Christ.
Penda dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu hata milele.
The English readers will follow. 1 John chapter 2, verse 15.
Mchana wa leo
This afternoon,
tunapoenda kumaliza,
when we are going to complete this,
je, ni shauku yako
is it your desire
kwa ajili ya kujitenga na dunia hii?
that you can separate yourself with this world?
Kwa sababu tayari Yesu alishalipa gharama ya wewe kutengana na dunia hii,
Because Jesus already paid the debt of you separating yourself with this world.
na bado hakuishia hapo tu,
And not just that,
akatuwekea msaidizi.
he gave us an assistance.
Huyu msaidizi akituongoza katika kuishinda
This assistance leading us to victory.
tamaa za dunia hii.
Victory of the lust of this world.
Na haikuishia hapo tu, ametupatia malaika ambao wametuzingira wakitulinda na kutuongoza.
Not just that, he gave us angels surrounding us, leading us and protecting us.
Je, ni shauku yako mchana wa leo?
Is it your desire this afternoon?
Na unafanya maamuzi sasa
And you're making that decision now
ya kuamua
of deciding,
kuipokea kafara ya Yesu Kristo pale msalabani,
receiving the sacrifice of Jesus Christ at the cross, who made you free from slavery of sin.
ambayo itakuweka huru kutoka katika dhambi. Na kama ndiyo shauku yako,
And it if is your desire,
wakati tukiimba ule wimbo
when we sing that song
wa kujisalimisha mbele za Bwana,
of surrendering ourselves before the Lord,
utakuwa ukitafakari,
you'll be meditating.
utasimama kama unaguswa kuweza kuyafanya maamuzi haya ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana tena kwa mara nyingine.
You will stand if you feel like you have to make that decision of surrendering yourself to the Lord again.
Sema ya kwamba mpigania uhuru wako yu hai,
Saying that the freedom fight of yours is alive.
tena anakuweka huru kutoka katika utumwa wa dhambi.
And he made you free from the slavery of sin.
Na kama itakuwa ndio shauku yako na mguso wako,
And if it's your desire and feeling,
wakati tukiimba huu wimbo, basi utasimama
when we sing this song, you'll stand.
kuweka agano lako upya na Mungu wako katika mchana wa leo.
Rejuvenating your covenant with God.
Wimbo namba 122, watusaidie kuwasha keyboard. Wimbo namba 122, yote namtolea Yesu. Yote namtolea Yesu. Tune. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa.
Mungu akubariki
May God bless you
kwa maamuzi ambayo umeyafanya mchana wa leo
for the decision you have made this afternoon,
ya kuyatoa yote kwa Yesu.
that giving all to Jesus.
Na Yesu ana upendo,
And Jesus is loving.
na ndio maana akatoa uhai wake kwa ajili ya kutukomboa sisi.
That's the reason he gave his life for our salvation.
Yamkini pengine
Maybe
uliipenda sana dunia
you love this world
kiasi cha kwamba unatamani mchana wa leo,
to an extent that you wish this afternoon,
baada ya kutambua thamani ya ukombozi wako,
after realizing the value of your salvation,
ungependa kuyatoa maisha yako kwa Yesu.
that you would love to give your life to Jesus.
Ulipo unaweza ukanyosha tu mkono wako
You can raise your hand wherever you are,
kwamba mimi natoa maisha yangu kwa Yesu,
that I'm giving my life to Jesus.
na ikiwezekana siku moja niweze kubatizwa
And maybe one day I should be baptized
ili kusudi niweze kuitangazia dunia ya kwamba sasa nimeyakabidhi maisha yangu mikononi mwa Bwana.
so that I can claim to the world that I'm giving my life to the Lord.
Waweza kunyosha mkono wako?
You can raise your hand.
Nyosha tu mkono wako, usiangalie mtu mwingine,
Just raise your hand. Don't look at the other person. Just raise your hand.
kwa sababu kumbukumbu hii tunaenda kuifanya mchana wa leo
Because this commemoration that we are making this afternoon,
ilikuwa kwa ajili ya ukombozi wako.
it was because of your salvation.
Usiangalie mtu mwingine, angalia ukombozi wako wewe mwenyewe.
Don't look onto other person. Just focus on your salvation.
Na kama ndio shauku yako, nyosha mkono wako.
If it's your desire, just raise your hand.
Wakati mzee Obadia Malima anapopita mbele hapa kutuweka wakfu mbele za Bwana,
When Elder Obadiah Malima will be coming forward,
weka mkono wako juu,
raise your hand.
weka mkono wako juu,
Just raise your hand.
weka mkono wako juu.
Just raise your hand.
Bwana anahitaji kukuokoa,
God needs to save you.
akutoe katika kuipenda dunia ambao umefungamana nao,
Getting you out from the love of this world that you have.
na akakufanye kuwa mwana au binti yake,
Making you his daughter or his son.
akikuandaa tayari kwa ajili ya wokovu,
Preparing you for his salvation.
tena wokovu ule wa milele.
That eternal salvation.
Mungu akubariki unapoendelea kunyosha mkono wako,
May God bless you when you continue raising your hand.
na hata mwisho wa ibada hii mchana wa leo utaweza kuonana na wazee kwa ajili ya kupanga ubatizo wako.
And at the end of this worship, this afternoon, you'll see the elders to prepare your baptism.
Mzee, karibu.
Elder, you're welcome.
Wakati kila jicho
While every eye is closed,
fumbwa na kila kichwa kimeinamisha chini,
every head bowing down, let's pray.
tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our God of heaven,
wewe ni Mungu na hakuna mwingine.
you are God and no other.
Tunasema asante sana kwa sababu ya siku hii ya leo.
We say thank you for this day.
Asante kwa kumleta mtoto wako Issa
Thank you for bringing to us your child Issa.
na akazungumza nasi mchana huu wa leo.
And he talked with us this afternoon,
Ametukumbusha kila ambacho rafiki Yesu alikifanya pale Calvary.
reminding us what our friend Jesus did at Calvary.
Yeye hakuona aibu kufa katika kifo cha aibu sana,
He was not shy to die a very shameful death,
ili mimi na rafiki yangu aliyesimama hapa tena leo
so that me and my friend standing up today, we might be saved.
tuweze kuokolewa. Bwana, mchana huu wa leo
Lord, this afternoon,
umeleta wito kwetu
you have bring this call to ours,
ya kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo
that because of Jesus Christ,
sisi tutoe maisha yetu kwako.
we should give our life to you.
Na sisi tumesimama katika miguu yetu tena mchana huu
And now we stand on our feet today,
tukitambua thamani ya kafara aliyoifanya Yesu pale msalabani.
recognize the value of that sacrifice Jesus did at the cross.
Na kwa sababu umetuita tena leo,
For that reason, you have called us today again.
thibitisha Bwana kujitoa kwetu.
Prove us giving ourselves to you.
Thibitisha Bwana kujitoa kwetu.
Prove our sacrifice to you.
Kwa sababu tumewekwa huru,
Because you have freed us.
tusaidie kutembea katika uhuru huu.
Help us walking through this freedom.
Tusaidie maisha yetu yaoneshe kwamba tumewekwa huru.
Help our lives to proclaim that we are free.
Baba na Mungu wetu,
Our God and our Father,
kuna watu wamejitoa tena kwako leo.
some people have given themselves to you today.
Wengine hawajawahi kusikia ujumbe huu,
Maybe they have never heard your word, but they have come to you and they have heard your voice.
lakini wamekuja mahali hapa na wamesikia sauti yako. Ni mtumishi wako, nahitaji kuomba kwa ajili yao.
As your servant, I need to pray for them.
Thibitisha maamuzi waliofanya leo katika mioyo yao.
Prove the decision they have made into their hearts.
Na kama kuna mtu mwingine Bwana,
And if there's any other person,
na kama kuna mtu mwingine Bwana
and if there's any other person
ambaye hajatoa maisha yake kwako,
that he has not given his life to you,
Bwana mhamasisha aweze kutoa maisha yake kwako,
may God emphasize him to give his life to you,
ili kafara ya Yesu Kristo,
so that the sacrifice of Jesus Christ
baraka na rehema za Yesu Kristo
and the blessing and the grace of Jesus Christ should be upon us, upon him.
zikawe kwake pia. Tutakuwa tukiendelea na huduma hii tena mchana huu leo,
We'll continue with this service this afternoon,
kutafakari kila ambacho kilifanyika miaka mingi iliyopita kule Calvary.
meditating what you have done a lot of years back at Calvary.
Tusaidie kufahamu na kutambua kafara hii kuu.
Help us realizing and recognize the value of this sacrifice.
Tuvute tena kwako kwa mara nyingine, ili Bwana, baada ya siku hii ya leo,
Draw us to you again, so that, Lord, after today,
yeyote aliyefika mahali hapa
everyone in here today,
akakiri na kusema kwamba imekuwa heri na baraka kuja katika nyumba ya sala na nyumba ya ibada.
he can claim it has been good and a blessing to come to the house of prayer.
Asante kwa sababu ya mkate uliotuletea siku hii ya leo.
Thank you for the bread you have given us today.
Asante kwa nyimbo za sifa ambazo zimeletwa mchana huu leo.
Thank you for the song of praise that have been sung today.
Asante kwa kila huduma ambayo imefanyika mchana wa leo.
Thank you for all the service that have been performed in here.
Vyote vikalete wokovu kwetu Bwana.
All of these have to bring salvation onto our lives.
Asante maana utaendelea kuwa pamoja nasi siku hii ya leo.
Thank you because you will continue being with us this afternoon.
Bariki watoto wadogo.
Bless little childs.
Bariki wageni ambao wamekuja kwetu.
Bless the visitors.
Bariki washiriki wa kanisa hili.
Bless the members of the church.
Asante maana umesikia maombi yetu.
Thank you because you have heard our prayers.
Maana tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Because we prayed and believing in Jesus Christ's name, who is our Lord and Savior.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Na sasa ninawaalika wote katika huduma ya meza ya Bwana.
And now I invite you all into the Holy Communion service.
Hamna sababu ya kujisikia kwamba una hatia tena.